BBC asubuhi hii.
This treaty would strengthen the implementation of the international health regulations and critically it would also provide a framework for international cooperation and solidarity.
Zaidi ya nchi 20 pamoja na shirika la afya duniani WHO zaunga mkono mkataba wa kimataifa wa kukabiliana na majanga katika siku za usoni. Mahakama ya Kimataifa ya Uhalifu ICC yathibitisha hukumu ya miaka 30 jela kwa kiongozi wa zamani wanamgambo wa Kongo Bosco Ntaganda. Pamoja na hukumu hiyo, wa Kongo wanatazama vipi haya?
Hata kama watafunga wale watu, lakini watafute wale watu wenye pia wanawapatia vile vifaa vya wao vile waendelee kufungiwa.
Na raia milioni 12 wanahitaji damu nchini Somalia, taifa lisilo na benki ya damu licha ya kukumbwa na mapigano ya mara kwa mara. Na karibu msikilizaji, lakini awali ya yote ni muktasari wa habari za dunia unaowasilishwa kwako hapa studioni na mwenzangu Fatuma Abdallah.
Shukran Skola Kisanga. Brazil imerekodi idadi kubwa ya vifo vitokanavyo na virusi vya korona kwa siku. Ongezeko hilo linajiri huku taifa hilo likiwa linakabiliwa na mzozo mkubwa wa kisiasa. Takriban watu 3,800 wanaripotiwa kufariki dunia kwa siku moja nchini humo kutokana na virusi vya korona. Esther Lwambano na maelezo zaidi.
Kutokana na ongezeko la maambukizi ya virusi vya korona nchini humo, Rais Jair Bolsonaro amekuwa chini ya shinikizo kubwa ya kubadilisha namna ya kushughulikia janga hilo. Hata hivyo, kiongozi huyo amefanya mabadiliko katika baraza la mawaziri na wakuu wa jeshi ili kuweza kusaidia katika kukabiliana na janga la korona. Lakini Bwana Bolsonaro mara kwa mara amekuwa akitupilia mbali swala la watu kusalia nyumbani na hata kuvaa barakoa, jambo linalopelekea maambukizi kuongezeka kwa kasi nchini humo.
Nchi 14 pamoja na Marekani zimeonyesha kuwa na wasiwasi na ripoti iliyotolewa na shirika la afya duniani juu ya chimbuko la virusi vya korona nchini China. Mataifa hayo yamesema kuwa ripoti hiyo ilichukua muda mrefu sana kuchapishwa na imekosa takwimu muhimu. Hata hivyo, mkurugenzi mkuu wa shirika hilo Tedros Adhanom Ghebreyesus amesema kunahitajika kufanyika uchunguzi zaidi. Kansela wa Ujerumani Bi Angela Merkel amekubali kusitisha matumizi ya chanjo ya AstraZeneca kwa wale walio na umri chini ya miaka 60 kwa sababu ya wasiwasi juu ya kuganda kwa damu. Hapo awali kamati ya chanjo ya nchi hiyo STIKO ilisema imepokea ripoti ya visa 31 vya kuganda kwa damu, wengi wao wakiwa ni wanawake wenye umri chini ya miaka 60. Lakini shirika la madawa la Muungano wa Umoja wa Ulaya na shirika la afya duniani yalisema faida ya chanjo ya AstraZeneca ni kubwa kuliko hata athari zake. Na Marekani imeamuru wafanyikazi wa kidiplomasia ambao hawana umuhimu kwa taifa la Myanmar kuondoka haraka iwezekanavyo. Hata hivyo, waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken ameendelea kulaani vikali kitendo cha jeshi la taifa hilo kutumia nguvu nyingi dhidi ya wananchi wanaopinga mapinduzi ya kijeshi. Aidha, wachunguzi wa haki za binadamu wanasema zaidi ya watu 500 wamefariki dunia nchini humo. Hii ni BBC.
Muhtasari wa habari za dunia umewasilishwa kwako na mwenzangu Fatuma Abdallah. Unasikiliza Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikutangazia kwenye FM, radio wa shirika na internet katika bbcswahili.com. Matangazo ya pia yanakujia moja kwa moja kupitia ukurasa wetu wa Facebook, rambaza tu mtandaoni msikilizaji, andika BBC Swahili. Mimi ni Skola Kisanga. Zaidi ya nchi 20 pamoja na shirika la afya duniani WHO zimeunga mkono mkataba wa kimataifa unaolenga kupambana na majanga yote yatakayojitokeza katika siku za karibuni. Viongozi wakuu wa mataifa 23 wanasema janga la sasa la corona limetoa kama angalizo kwamba hakuna aliye salama mpaka watu wote wawe salama. Hata hivyo, si Uchina wala Marekani ni miongoni mwa mataifa yanayounga mkono makubaliano hayo. Mkuu wa shirika la afya duniani WHO Tedros Adhanom Ghebreyesus anasema makubaliano haya yatajenga uwezo wa kuyakabili majanga yatakayojitokeza mbeleni kwa kusaidia upatikanaji wa huduma pamoja na chanjo.
This treaty would strengthen the implementation of the international health regulations.
Mkataba huu utasaidia kuimarisha utekelezaji wa kanuni za kimataifa za afya na zaidi hasa utatoa kama mwongozo wa mshikamano na ushirikiano wa kimataifa.
And critically, the key issues it would address would include building resilience to pandemics and other global health emergencies. It would also provide a framework for international cooperation and solidarity.
Mkuu huyo wa shirika la afya WHO. Lakini kwa upande wake rais wa Baraza la Ulaya Charles Michel anasema hakuna muda wa kupoteza na kwamba serikali zina wajibu wa kulinda vizazi vijavyo.
COVID-19 has exposed weaknesses and divisions across our societies.
COVID-19 imebainisha udhaifu na mgawanyiko miongoni mwa jamii, na sasa ni wakati wa kuja pamoja kama jumuiya moja ya kimataifa kuweza kujilinda na majanga. Ni wajibu wetu kama viongozi kuhakikisha kwamba tunajiandaa kwa majanga na mfumo wetu wa afya uwe imara na unaoendana na karne ya 21.
And our global health systems are fit for the 21st century.
Ni rais huyo Baraza la Ulaya Charles Michel. Wenyeji wa rufaa katika mahakama ya kimataifa uhalifu wa ICC wamethibitisha hukumu ya kiongozi wa zamani wanamgambo wa Kongo Bosco Ntaganda kwa makosa ya kivita na uhalifu dhidi ya binadamu. Bosco, kiongozi wa zamani wa waasi wa Kongo, alikata rufaa kupinga hukumu hiyo ya Julai mwaka 2019 iliyotolewa na ICC ikimhukumu kwenda jela miaka 30 kwa makosa ya uhalifu wa kivita na uhalifu dhidi ya binadamu. Makosa hayo yalifanyika huko Ituri nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kati ya mwaka 2002 na 2003. Belechi Msoshi na taarifa zaidi.
Tunafurahi sana kusikia kwamba wamehukumu huyo mtu ambaye alikuwa akifanyisha kule vita.
Huyu ni Bibi Chirimwami ambaye anaongoza kikundi kilichojidai kuwa cha waathirika wa vita jimboni Ituri ambapo Bosco Ntaganda alitekeleza mauaji. Kwa mujibu wa Bibi Chirimwami, kuhukumiwa kwa Bosco Ntaganda ni funzo kwa waasi wote ambao wanaendelea kutekeleza mauaji sehemu nyingi za Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Itaacha hata wengine ambao wanafanya kule mavita waweze wakatikisika, waendelee kutafutisha wale wote ambao wanaendelea kufanya hiyo vita huko katika sehemu zetu.
Mbali na kifungo cha miaka 30, Bosco Ntaganda amelazimishwa kutoa dola za Kimarekani milioni 30 kwa zaidi ya waathirika 2000 ambao waliwahi kushuhudia mbele ya korti ya ICC vitendo ambavyo Bosco Ntaganda aliwahi fanya. Kwa mujibu wa mwanasheria pia mtetezi wa haki za binadamu jimboni Ituri John Vuleverio, hadi sasa waathirika hawajapewa pesa hizo.
Kulingana na yale ambao walipoteza, wengine wamepoteza wazazi, wengine wamepoteza vitu. Ni maneno mengi. Sasa kama ile ahadi tena haitendeke, itakuwa ni kuwavunja roho tena zaidi na zaidi.
Kulingana mbunge wa jimbo la Ituri Wilson Mugara, kweli kuhukumiwa kwa Bosco Ntaganda ni vizuri, lakini lazima kufuatilia viongozi wa vikundi vingine vya waasi ambavyo vinaendelea kutekeleza mauaji jimboni Ituri.
Wakaji wa Ituri hawaelewe kila mara, hata kama wanafunga ICC ikafunga, lakini hawajui kama silaha zinatokaka wapi. Hata kama watafunga wale watu, lakini watafute wale watu wenye pia wanawapatia vile vifaa pia wao vile waendelee kufungiwa.
Bosco Ntaganda alizuiliwa ICC tangu mwaka 2013, hivi anabaki na miaka 22 jelani.
Ni taarifa yake Mbelechi Msoshi. Taifa la Somalia halina benki ya damu pamoja na kuwa ni idadi ya watu milioni 12 ambao wana mahitaji makubwa sana ya damu kutokana na mashambulio mara kwa mara ya makundi ya wapiganaji wa Kiislamu ya Al-Shabaab. Mamlaka za afya nchini humo zimeelezea umuhimu wa kuwepo kwa benki kuu ya damu. Kundi la madaktari vijana wa kujitolea mjini Mogadishu wameamua kuleta mabadiliko na kuwa na benki ya damu ya dharura. Taarifa mwandishi wa BBC Bella Shago inaweza aliyetembelea mji wa Mogadishu inawasilishwa hapa na Leonard Mubali.
Kituo cha damu cha Banadir ni chumba kimoja kilichogawanywa katika sehemu tatu kikiwa na wafanyakazi 10. Ndicho kituo pekee mjini Mogadishu ambacho kilianzishwa miaka 3 iliyopita na madaktari vijana kabisa ambao ni wa kujitolea, akiwemo mwanzilishi Dr. Ahmed Abdulkadri Mohamed.
Banaadir Blood Service waxaan soo bilaabnay annagoo arday ah oo jaamacado dhiganayno oo runtii ku jirna internship oo jaamacadaha isbitaalada loo marayo.
Tulianzisha kituo cha damu cha Banadiri tulipokuwa wanafunzi wa chuo kikuu. Tulipokwenda hospitalini kwa ajili ya mafunzo, ndipo tulibaini kwamba kulikuwa na uhitaji wa damu, ndipo tukaja na wazo hili la kuanzisha kituo hiki.
Halkaasna waxaan ka aragnay baahiyo bukaanadan markaas joogtay oo isku wada imaanay dhalinyar ahaan.
Nyuma ya chumba hiki kuna jokofu dogo likiwa na mifuko ya plastiki iliyojaa damu. Kituoni hapa ni patupu kabisa, hakuna watu wa kujitolea damu. Si watu wengi wenye utamaduni wa kuchangia damu.
Hapa Somalia, lakini taratibu hali inabadilika. Kituo hiki kwa sasa kinapokea watu 30 hadi 40 kwa wiki, ikiwa ni mara 10 zaidi ya siku za awali. Mmoja wa watu waliofika hapa ni kijana mdogo Abdulkadri Muhammad Abukari ambaye ameingia humu ndani. Anajitolea damu kwa hiari na amekuwa akija hapa mara mbili kwa mwaka ndani ya miaka 2 iliyopita.
Horta dhiiggayga wuxuu yahay ma ogeen.
Sikuwa najua kundi la damu yangu, lakini baada ya tukio la mlipuko mkubwa la Zoobe nililiona kupitia mtandao wa Facebook. Kulikuwa na majeruhi wengi, watu wengi walikuwa hospitalini wakihitaji damu, hivyo nikaamua kuwasaidia na nilikwenda hospitali ya Madina kuchangia damu. Unapomsaidia mtu mwenye hitaji ni jambo la maana.
Wax sadaqaysato horta ajarkeeda wax soo koobmayo maaha.
Kwa upande mwingine wa mji kuna mgonjwa mwenye uhitaji wa haraka wa damu inayotolewa na Abdul Kadri. Huyu ni Muhammad Awi Abdi Dirie ambaye amekuwa akisubiria kufanyiwa upasuaji kwa miezi kadhaa sasa. Awi Dirie alilipa $10 tu katika kituo cha kutoa damu. Vinginevyo wagonjwa kama yeye wanaohitaji damu kutoka kwa familia ama marafiki kwa ajili ya upasuaji wanatakiwa kulipa $60, kiasi ambacho ni kikubwa kwao.
Beeraha iyo xoolahan ka xamaasha Afgooye iyo Ceelasha iyo Siinka Dheer iyo dhulkaasaan xoolahan ka xamaalin jiray.
Mimi ni mkulima, niliugua nikapelekwa hospitali. Waliniambia ninahitaji damu kwa ajili ya upasuaji. Tulihangaika kwa muda mrefu na hatimaye tukaipata.
Xanuunkana ila soo dirsay, xanuunkii isbitaalaan galay, Ilaahayna hadda wuu nagu guuleeyey.
Tunamshukuru Mungu.
Hakuna anayefahamu kwamba ni watu wangapi wanakufa kila mwaka nchini Somalia kutokana na uhaba wa damu, lakini kwa madaktari hawa vijana wanaoendesha benki ya damu bila usaidizi kutoka serikalini ama mashirika mengine, wanaleta unafuu fulani kwa mahitaji ya damu nchini Somalia.
Ni taarifa ya mwandishi wa BBC kutoka Mogadishu, Bella Shego, kama ilivyowasilishwa hapo na Leonard Mubali. Na hapa kulia kwangu tayari amekwisha kufika mwenzangu Yusuf Mazimu, na moja kwa moja tunapuliza kipenga, tuambie spotini kunani?
Skola, ziko taarifa nyingi kabisa, lakini usiku wa kuamkia leo ilipigwa michezo lukuki ya kufuzu fainali za kombe la dunia. Kulikuwa na mvua kubwa ya mabao kwa baadhi ya mechi. Ubelgiji ikatembeza kichapo cha mbwa mwizi kwa kuizaba Belarus mabao 8 kwa mtungi.
Nikajua mvua kubwa ilinyesha.
Uholanzi ikaiparapata Gibraltar mabao 7-0, huku Cristiano Ronaldo akaiongoza Ureno kuirarua Luxembourg mabao 3-1. Kwa upande mwingine, kocha wa Manchester City Pep Guardiola anasema kwamba kuziba pengo la Sergio Kun Aguero ni ngumu kwa sasa, atasalia kuwa mshambuliaji mahiri kabisa aliyewahi kutokea katika klabu hiyo ya Etihad.
In goes Aguero. Oh! Aguero has scored for Manchester City. Sergio Aguero with seconds to go has ended 44 years.
Hii ilikuwa mwaka 2012 akifunga goli dakika ya lala salama kabisa dhidi ya QPR, goli ambalo limeipa ubingwa wa Manchester City baada ya kusota kwa zaidi ya miaka 40 kuwania taji kubwa katika ligi hiyo. Aguero ataondoka mwishoni mwa msimu huu baada ya kumaliza mkataba wake wa sasa, huku vilabu vya PSG, Barcelona, Real Madrid na Juventus zikimtolea macho mwa Argentina huyo. Leo pia palikuwa pafanyika uamuzi wa kubadilisha mfumo wa michuano ya ligi ya mabingwa Ulaya na kuleta mfumo wa utofauti kidogo. Mazungumzo yamechukua miaka miwili mpaka sasa, lakini bado sintofahamu inaendelea na wameshindwa kukubaliana. Uamuzi zaidi utafanyika Aprili 19. Mfumo huo unaongeza idadi ya timu ambazo zitafuzu hatua ya makundi kutoka 32 mpaka 36, kukiwa pia na nafasi mbili kwa timu ambazo zina viwango vya juu vya pointi kulingana na wanasema performance ya timu hizo kwenye michuano iliyopita. Kwa hiyo mfumo huu unatarajia kuanza mwaka 2024 kama itakubalika. Katika tetesi ziko nyingi, lakini mshambuliaji wa Spurs Harry Kane huenda akatua Manchester City iwapo vigogo hao wa ligi kuu ya England watashindwa kumnasa mshambuliaji wa Borussia Dortmund Erling Haaland. Lakini Manchester City, Chelsea pia zinamtaka mshambuliaji wa Inter Milan Mbelgiji Romelu Lukaku kama mbadala iwapo zitashindwa kumnasa Haaland. Hata hivyo, City wana matumaini makubwa kabisa kumsainisha mshambuliaji huyo wa Norway mwishoni mwa msimu kuweza kuchukua nafasi ya Sergio Aguero. Lakini pia nahodha wa Aston Villa Jack Grealish atakosa nafasi ya kutua kwenye kikosi cha Manchester City kwa sababu ya thamani yake ya paundi za Kiingereza milioni 100. Skola ni kubwa mno kuliko uwezo wa Man City, ingawa na uwezo wanatishia tishia tu.
Hatari.
Nimemaliza zangu bwana.
Asante Yusuf Mazimu, taarifa hizo na nyingine nyingi, tafadhali tembelea tovuti yetu ya bbcswahili.com. Utaona hapo mambo ya tetesi, lakini pia na taarifa za kimichezo na zile nyingine nyingi. Kumbuka pia matangazo hayo Unaweza kufuatilia kupitia ukurasa wetu wa Facebook. Msikilizaji, rambaza tu mtandaoni, andika BBC Swahili, na kama uko nchini Uganda, Kenya, lakini pia na Tanzania, unapokea matangazo yetu kupitia redio wa shirika. Mimi ni Skola Kisanga na hii ni Amka na BBC. Unaendelea kusikiliza idhaa Kiswahili ya BBC na miongoni mwa habari kubwa asubuhi ya leo ni pamoja na zaidi ya nchi 20 na shirika la afya duniani WHO zaunga mkono mkataba wa kimataifa wa kukabiliana na majanga katika siku za usoni. Mahakama ya kimataifa uhalifu ICC yathibitisha hukumu ya miaka 30 jela kwa kiongozi wa zamani wa wanamgambo wa Kongo Bosco Ntaganda. Na raia milioni 12 wanahitaji damu nchini Somalia, taifa lisilo na benki ya damu, licha ya kukumbwa na mapigano ya mara kwa mara. Hii ni BBC. Unaendelea kusikiliza idhaa ya Kiswahili ya BBC na imetimia saa 12 na dakika 16 Afrika Mashariki, sawia na saa 11 na dakika 16 kwa Afrika ya Kati na eneo zima la Maziwa Makuu. Mimi ni Skola Kisanga. Msikilizaji, je, wajua kwamba kabila la Iraqw ama Kushtik walioko nchini Tanzania, fimbo ni muhimu kuliko nyumba kwa mwanaume? Ehe, sikiliza sasa. Jamii hii yenye makao yake kwenye kitovu cha pembe nne za barani Afrika, Haido, mkoani Manyara, kaskazini mwa Tanzania, ni kosa kwa mwanaume kutembea bila fimbo awapo nje ya nyumba yake, lakini pia fimbo hutumika kuashiria mambo kadhaa. Mzee Modest Gilio aliongea na mwandishi wetu Igan Sala, na hii hapa, hebu sikiliza hii simulizi, bwana fimbo na mwanaume.
Ni bora kuwa na fimbo kuliko kuwa na mkuki. Fimbo inazidi nyumba, lakini nyumba hata kama ni hama sipeleki, haina kazi. Mwanzo wa kucheza ile fimbo, kitu cha kwanza ni sehemu ya burudani. Hata kama unaumizwa, unapigwa inaumia, ni burudani. Pili ni kujifunza namna ya kupigana. Ndio maana wanasema usipige kichwa, usipige vidole, usipige sehemu ya siri, kwa sababu ile ni mchezo mwendelezo. Siku unazikwa kama baba amefariki, sio kijana. Heshima kwa baba, baba mwenye nyumba, baba anazikwa, lazima awe na fimbo. Na fimbo inawekwa karibu na yeye, viatu vyake, mbegu, silaha zake zote zinawekwa karibu na kaburi, lakini fimbo cha kwanza. Unapokuwa mshenga, unapokwenda kuposa kwa watu, lazima uwe na fimbo. Na unapofika kule kwa mshenga, unapoenda kuchumbia, kitu cha kwanza ukishafika nyumba ile unaweka fimbo nje. Ile inaonyesha ishara kwamba nyumba hii kuna mtu amekuja kuposa, na unaweka upande wa kulia. Wewe kushoto unapigwa faini, hairuhusiwi. Kule kwa wake watakuona kwamba hufai. Kwa hiyo kwenye mlango unapoingia unaweka upande wa kushoto kwa mlango wako. Hata njiani kutana na mwanaume mwenzako, huna fimbo, unatembea na mikono mitupu. Huko yani sio maeneo ya shambani, kijijini, anakupiga nani fimbo. Wenzetu wengine wanatumia mikuki kama makabila ya jirani Watatoga na Wamasai, lakini sisi hasa hasa ni fimbo. Alafu baadaye baada ya kushirikiana na Watatoga tukaanza kubeba mikuki. Kama unasafiri unabeba mkuki, lakini na fimbo.
Haya, fimbo hiyo kwa kabila hilo la Wairaqw huko nchini Tanzania. Mzee Modest Gilio kama alivyoongea na mwenzangu Igan Sala. Twende nchini Uganda ambapo hakimu wa mahakama mwanzo mjini Entebbe ametoa hukumu kwa raia wa Canada Karilo Lee Andrew kwa kupatikana na cheti bandia cha vipimo vya COVID-19 kwenye uwanja wa kimataifa Entebbe. Mshtakiwa amekubali makosa aliyosomewa na kupewa faini ya dola za Kimarekani 150 kwa kugushi hati. Mwandishi wetu Isaac Mumena na taarifa kamili.
Akifahamisha mahakama, mwendesha mashtaka wa serikali Jini Nareba amesema kuwa afisa wa afya kwenye uwanja wa kimataifa wa Entebbe David Kayanja aligundua kuwa ni bandia alipoangalia kwenye mfumo jina lake alikuwemo. Kiongozi wa mashtaka aliomba mahakama kumpatia adhabu kali kuwa fundisho kwa wengine, lakini wakili wa mshtakiwa Sophie Namirembe aliomba mahakama kumpatia kifungo kidogo, kwani mteja wake amekiri kosa Na ni mara yake ya kwanza kupatikana na kosa. Ndipo hakimu akasoma hukumu ya 500,000 za Uganda ambazo ni sawa na dola 150 au kwenda jela miezi 14. Baada ya hukumu kutolewa, wakili alizungumza na waandishi habari na kusema kuwa mteja wake alitapeliwa.
Around Victoria Mall, Betty was looking for a clinic.
Karibu na jengo la maduka makubwa la Victoria Lee alikuwa akitafuta kliniki. Ndipo watu wakamwomba kumfanyia vipimo vya COVID-19, wakamchukua na kumfanyia vipimo, lakini hakujua kama vipimo vitakuwa bandia. Baadaye wakampatia majibu ya vipimo baada ya dakika 30 na akaondoka kwenda uwanja wa ndege. Ndipo alipofahamishwa kwamba vipimo vyake ni bandia. Kila kitu kilikuwa batili, kwani hakujua.
Only to be flagged that the test he did was fake. Everything was fake. As
Takwimu zinaonyesha tangu mwezi wa Oktoba mwaka jana 2020, wasafiri 40 wamepatikana na vyeti vya kugushi vya vipimo vya COVID-19 kwenye uwanja wa